Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Middle Simba, that's my name. Right now nimekuja kuongea na wale watu ambao mnapenda sana kuangalia movie na wale watu ambao tayari mmekwisha zitazama hizi movie mbili. Naizungumzia Money Heist, hii ni ya Wahispania, pamoja na Prison Break, hii ni ya Wamarekani. Wale watu ambao mmeshaitazama Prison Break kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, na wale watu ambao mmeshaitazama Money Heist kuanzia season ya kwanza mpaka ya mwisho kutolewa. Right now tunasubiria season ya 5, inaweza kutoka muda wowote, na ni moja kati ya movie ambayo imetokea kupendwa na watu wengi sana. Kwa wale wahenga wenzangu, nadhani walishaitazama tayari Prison Break enzi hizo, kuanzia mwaka 2005 iliachiwa, ilikuwa ni August 29 ndio iliachiwa kwa mara ya kwanza kabisa Prison Break season ya kwanza episode ya kwanza, mpaka mwaka 2017 tarehe 30 ya mwezi Mei ikaachiwa season ya mwisho katika movie hiyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakizifananisha hizi movie mbili na wakizipambanisha kutokana na akili kubwa ambayo wahusika wakuu katika hizo movie walikuwa wakizitumia. Hem, tuachane na wale ma writers wa hizi movie, watu ambao wameandika stories za movie na wale waandikaji wa script, cause wale ndio watu ambao wametumia akili nyingi sana mpaka kuwapa script ya wahusika wakuu na kucheza vile ambavyo walikuwa wanatakiwa kuzicheza. Nataka tuje kimovie movie kati ya mhusika mkuu wa Prison Break ambaye alikuwa anaitwa Michael Scofield pamoja na mhusika mkuu wa Money Heist ambaye alikuwa anaitwa Sergio Marquina, au aka nyingine waliompa alikuwa anaitwa PROFESSOR. Kati ya wahusika hao wakuu wawili wa hizi movie mbili, watu wengi wamekuwa wakijibishana sana, wakipambanishwa, oh, ni nani anamzidi mwenzake kwa mastermind, ni nani alikuwa anatumia akili kubwa kusolve matatizo katika hizo movie mbili. Kwenye Prison Break Michael Scofield pamoja na kwenye Money Heist PROFESSOR au Sergio Marquina. Nisikudanganye, balaa la Michael Scofield kwenye Prison Break ni hatari kweli kweli. Japo yeye alikuwa anatumia sana ramani cause alikuwa ni engineer. Alikuwa ni engineer baada ya kaka yake, anamzungumzia Link, kutengenezewa kesi ya mauaji na kupewa adhabu ya kifo. Michael Scofield akaona hawezi kumwacha kaka yake akaenda kuuliwa kwa kesi ambayo sio yake, so akaamua kuzama gerezani aende akamuokoe kaka yake ambaye ni Link, na akafanikiwa kumwokoa. Haikuwa kazi ndogo kama unavyodhani, ilitumika akili kubwa sana. Alijichora ramani ya lile gereza katika mwili wake, alafu akadumbukia mule. Alijichora kwa namna ambavyo hakuna polisi au askari yoyote ambaye aligundua kama ile ramani ni ramani ya gereza. Mjasashumu akili ambayo ilitumiwa hapo na sehemu nyingine kadha wa kadha. Na kwenye Money Heist, PROFESSOR huyu ni criminal mastermind ambaye alikuwa anawaongoza wenzake katika kufanya heist moja ya hatari haijawahi kutokea duniani kimovie movie. Lakini ukiapply hizi akili zao kwenye maisha ya kawaida unaweza ukafeli, unaweza kujikuta una fail. PROFESSOR nisikudanganya, alikuwa anatumia akili kubwa sana kusolve matatizo na kufanya ule wizi mpaka ukakamilika. Alitumia akili ya ajabu ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza hii akili binadamu wa kawaida kweli anaweza kuwa nayo? So PROFESSOR pia naye balaa lake kwenye Money Heist sio la kitoto. Nataka kusikia maoni kutoka kwako kati ya PROFESSOR pamoja na Michael Scofield katika Prison Break. Ni nani alitumia akili kubwa zaidi au ni nani ni mastermind zaidi ya mwenzake? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Nimekuambia kwamba hapa tunawaacha kidogo wale ma writers wa story pamoja na wale ma writers wa script, then tuje kimovie movie. Nani ni mastermind kuliko mwenzake kati ya Michael Scofield pamoja na PROFESSOR wa Money Heist? Katika Money Heist pia unakutana na mtu kama Tokyo, unakutana na mtu kama nani, kuna Nairobi na watu wengine kadha wa kadha. Bana, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section.